Mpendwa sana Mama Berta mjane, mpendwa sana Mama Berta mjane uliyeachwa katika nyumba hii pamoja na watoto wa nyumba hii na watoto na jamaa yote ya nyumba ya Mzee Marki Muchi, mpendwa Padri Kagwa pamoja na maheshimiwa mapadri ambao mmekuja leo kumsindikiza ndugu yetu Padri Kagwa pamoja na mapadri wote tuliofika hapa kwa ajili ya kuja kukusindikiza katika kazi hii ya kumzika baba yako mpendwa. Wapendwa watawa mliokuja kumsindikiza kaka yetu Padri Benedict pamoja na kumfariji na jamaa yote, wapendwa wa Mwacha wote, waumini wote wa kijiji cha Kindi na parokia ya Kindi pamoja na parokia za jirani, na wageni wote mliokuja kutoka mbali na karibu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya ningependa kwanza kabisa nimpe mama mjane, Mama Berta, na wote wa nyumba hii pamoja na Padri Kagwa pole sana kwa kufiwa na baba yetu mpendwa Mzee Stanislaus Marki Mwacha. Poleni sana hapa. Basi mnavyoona wingi wa watu hapa, wingi wa mapadri, wingi wa watawa na wingi wa wale wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumzika huyu baba, unatambua kwamba hakika huyu baba yuko kwenye mioyo yetu kwa namna moja au nyingine. Huyu baba yuko kwenye mioyo yetu, na hivyo tunavyokuja, tunakuja kwa matumaini makubwa kabisa kwamba kwa kuwa huyu baba alipata bahati ya ubatizo na akaingia katika kanisa na akalelewa katika kanisa na akazingatia vizuri mafundisho na maelekezo ya kanisa. Kwa hiyo tunakuja kwa matumaini makubwa kwamba tunamkabidhi kwa Baba wa mbinguni, tena tunamkabidhi kwa furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Injili tumesikia Yesu akituambia, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na anakwenda kwa Baba yake kwenda kutuandalia makao, na akishaandaa makao atakuja atuchukue ili sisi tuwe pale alipo yeye. Ndugu zangu, maneno hayo ni maneno ya faraja kubwa sana, kwamba kumbe maisha hapa duniani yana mwisho wake, na hapo mwishoni basi Yesu mwenyewe yule aliyepaa kwa Baba yake wa mbinguni anakuja kutuchukua kusudi atupeleke tukakae pale alipo yeye. Ndio maana basi nasema tunakuja kwa matumaini makubwa, na tukiimarishwa na imani tulionayo, tunapenda sasa tufanye shughuli tatu kubwa hizi zilizotuleta hapa kwa matumaini hayo. Shughuli ya kwanza iliyotuleta ni kuja kumzika Mzee Stanislaus Marki Mwacha, na tunapomzika tunamuombea kwa Mungu ili aonje huruma ya Mungu, asikutane na hukumu ya Mungu, bali akutane na huruma ya Mungu, aingie mapema kule mbinguni. Kazi hiyo basi tunaifanya hasa kwa kutolea hii sadaka takatifu ya misa ambayo leo mnaona mapadri kwa wingi wetu tunatolea kwa sababu ya ndugu yetu Padre Benedict Stanislaus, na pia kwa ajili ya dada yake pacha wake Sister Narozi ambaye ni mtawa. Ndio maana unaona watawa kwa wingi, na kwa ajili ya ujamaa mwingi waliokuwa nayo hii nyumba ya Mwacha, unaona watu tumekuja kwa wingi mkubwa sana. Kwa hiyo tutumie nafasi ya sasa kumwombea kwa sadaka ya misa, kwa sala zetu, kwa majitoleo yetu, ili aingie mapema katika furaha za mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kama tunavyojua katika katekisimu tunaambiwa Mungu ametuumba tukae kwa muda fulani hapa duniani. Wakati wa muda huo basi tunautumia kwa kumjua Mungu, kutafuta kumjua Mungu. Na Stanislaus alitafuta kumjua Mungu tangu utoto wake. Alizaliwa kwenye nyumba, familia nzuri sana. Hapa tulipokaa ni kwa mzee Muchi, huyu Mark Muchi. Lakini Mark Muchi katika watoto wake kuna mmoja ambaye alikuwa padri, Padri Peter Muchi. Ndiye amezikwa pale parokiani pale. Yeye ni kati ya mapadi wa kwanza kabisa kutoka katika nyumba hii, na ni kati ya mapadi wa kwanza kabisa waliosoma huko Roma, wakapata hayo makitu yanaitwa madoktoreti. Akaja akafundisha Kipalapala kwa muda mrefu, akafanya kazi ya pastoro kwa zili kubwa kabisa, na baadaye Mungu akamuita. Na tukaja tukafarijika sana kwamba nyumba ile ile Mungu akazungukia tena hapo, akampata hapo padi wetu Padi Kagwa pamoja na pacha wake Sister Narozi, wakwaende wakalitumikie kanisa. Kwa hiyo tunakuja tukijua kumbe nyumba hii kweli ni nyumba ya sala tangu babu yao, na wanaendelea hivyo, na tunawaombea wanafamilia muendelee hivyo katika kusali, katika kuomba, ili hawa ambao wamekushaitwa waingie katika furaha za mbinguni, wawe waombezi wetu, na katika nyumba yetu hii, katika mji wetu huu, katika ukoo huu, waendelee kupatikana vijana, wavulana kwa wasichana watakaoitwa kwa ajili ya kulitumikia kanisa. Kwa sala zetu tunazotolea leo, tunamwomba Mungu wa huruma amjalie mzee Stanislaus aingie mapema katika furaha ya mbinguni. Jambo la pili lililotuleta hapa ni kuja kuwafarijini, kufariji familia, kufariji ukoo, kufariji na wanaparokia wote, kwamba kifo ni kitu cha lazima, kifo ni wajibu. Mzee Stanislaus amepokea wajibu huo, na kama tunavyowaambieni amerudi kwa baba yake kwa kuwa Yesu amemuita. Kwa hiyo sisi tunachowatakieni ni faraja katika tukio hili, muendelee kuungana kama wanafamilia, kama ukoo wa Mwacha ambao naona wengi mmeweza kuja kwa ajili ya kumzika ndugu yetu. Muwe na mshikamano, mshikamano ule ule waliokuwa nao wazee wenu. Unajua wazee wenu wa Mwacha, kwa wale ambao hawajui historia, ndio ukoo wa mwanzo kuja Kindi. Wametokea huko Arusha. Nusu ya Kindi jamani ni Wamasai. Ujue tu ukiona wengine ni warefu na wengine ndio hivyo hivyo, ni Wamasai kabisa. Kutokea huko wakaja wakapitia Rundugai, wakafika Rundugai, wakapanda hivyo hivyo, wakaja. Sasa hawa Wamwacha wakakaa hapa kwa sababu ya mfereji huo mkubwa mliopita hapo. Kuna chemchemi hapo, kwa hiyo wakatafuta chemchemi wakakaa hapo Wamwacha. Wakafuata Wakwai, Kwai yuko pale chini, wakakaa ile chemchemi ya Mbiri na kuendelea. Alafu wakafuata Wasoka, wao wakakaa chemchemi ya kule Kitamaembe. Alafu Wamushi wakaja baadaye, wao walikuwa wametoka kwa Wamangi, kuna waliotokea pande kona mbalimbali, wakaja hapo sasa, wakaja na kofia zao za Kimangi, wakapata eneo hapo katikati hapo. Na pale chini kwa Heromini Siara, nafikiri bado yuko, ndiye mangi wetu kwa sasa hivi. Katika utaratibu wa umangi, anayetakiwa awe mangi ni nani? Jeromi Siara ndiye anayepashwa kufuata. Mjue hiyo historia, mkae nayo vizuri.
Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kwa nyingine sasa zote zikaja zikajipanga hivyo hivyo mpaka unapofika pale Weruweru, pale shule ya sekondari ya Weruweru ile iko Kindi, ni eneo lao hilo sasa wakalishika. Sasa kazi ya Wakindi wanasifiwa kwa kitu gani? Kwa sababu ya kupigana. They were fighters. Ruga ruga fighters walikuwa hapa. Kwa hiyo wao wakakaa huku mpakani wanazuia wale wa Masai Wakwawi, kuna Wamasai na kuna Wasai Ikwawi, ili Ikwawi lisipande lije huku, ndio walizuia hapo. Kwa hiyo eneo hilo nalosikia kwa Mama Dimita kwenda chini pale kuna damu ya watu wengi sana, wamepigana vita kuzuia Kwawi lishide huku, na ndio maana tuko hapa kwa sababu Ikwawi alikupanda upande huu huku. Hiyo ndio historia yenyewe hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ukoo huu wa Mwacha tunawashukuruni sana, sifa yenu ni kubwa sana, ndio maana nawaombeni sana muendelee kuunganika, muwe katika ile hatua, ule mpangilio Mungu aliyotaka muwe nao, lakini pia muingie katika hiyo historia ya wazee wenu, muyatimize yale ambayo wazee wenu waliyatimiza katika ukanda wetu huu. Sasa kwa mzee Stanislaus, yeye unaona hili ni lile rika tunaloliita koncha. Hili ni lumbo la koncha, ndio lumbo letu hilo. Koncha manake kumekucha. Kwa hiyo hawa lumbo linapangwa kwa wakati ambapo watu wanapelekwa jandoni. Sasa hawa ndio hao koncha. Juu yao, kabla hujafika kwa koncha, ulikuta kwamba kuna lumbo lingine juu yao linaloitwa konsheli. Konsheli ni wale watoto wa ukanda huu waliopelekwa jandoni wakati Chaga Council inapoanza. Council inapoingia sasa wakaitwa konsheli. Ndicho kitu hicho hicho ni kizungu cha Kichaga cha council. Ndio hao sasa. Sasa juu yao kulikuwako na lumbo la minya. Minya ni chuma. Hawa ni wale waliokuja huku wakati sasa reli inakuja Moshi kutoka huko ilikotokea pwani kule. Inapofika Moshi kwa mara ya kwanza, Wachaga wakaona kitu kinachoitwa chuma inayopita chuma ya kwetu sisi hapa Dakau hapa kwa ukoo huo kwa wakina Moria hawa. Moria hawa ni watu wa chuma, walikuwa wanatengeneza chuma wao pia hapo hapo mbele hapo. Na mpaka leo kiwanda kiko hapo, ni yule mzee wa mwisho ameitwa, lakini ningeomba ukoo wa Moria mrudie huko huko. Kiriambe. Mtengeneze Kiria na machumbuo na mashami. Haya, walikuwa wanatengenezea hapo. Na Shindrombe hapo kwenu hapo. Sasa wakati wazungu wanakuja reli yao, hawa watu wa hapa wakaona kumbe kuna chuma chenye nguvu kuliko cha kwao. Sasa ndio wakaenda wakachukua sasa hicho chuma, wakaja wakakitumia. Sasa wao walikuwa wanachukua yale mataruma, wanakuja wanaunda huku, wana machumbue mazuri sana yametengenezwa kwa chuma. Kwa hiyo hilo lumbo la minya lilikuja wakati hizo chuma zinavyo kuja. Sasa chuma hiyo inakuja kwenye reli, lakini pia ikaja chuma baada ya hiyo konsheli na minya, sasa ikafuata lumbo linaitwa stilingi. Sstilingi. Sasa stilingi hili ni lumbo lililo watoto waliopelekwa jandoni wakati barabara ya Stilingi inajengwa. Kulikuwa kwa barabara ya lami ya juu inaitwa barabara ya simu, ilikuwa inabeba hizo nyaya za simu. Alafu baadaye wakaja yule mzungu Mwingereza alikuwa anaitwa Sterling, wao tukamwita ni Stilingi, ndio akajenga barabara. Sasa wale waliopelekwa jandoni wakati huo wanaitwa lumbo la Stilingi. Sasa ndilo hilo limewaachia sasa hawa Koncha. Koncha ni wakati wa uhuru, ndio tumezaliwa hapo. Baadaye sasa likafuata linalofuata ni lipi jamani? Ni mageuzi nani? Maendeleo kwanza, alafu ndio linafuata mageuzi, alafu ndio linafuata Kusare. Kusare ni kwa ajili ya kule Kibosho kule kwa Padi Negro kule mnaitwa Kusare, huku wanaitwa ndio, alafu linafuata Azimio, si ndio?
Alafu baada ya azimio hawajatisha pombe. Nyinyi vijana msikie huko. Sisi ndio konkia, ndio wa baba thao na mama thao. Ni sisi. Mtishe pombe. Mtuite. Tena ningeshauri itishiwe hapa juu hapa ili ikimwagika tangu hapa ifike kwa Mama Dimita. Tukinywa hiyo pombe tutawapeni jina, bado hamna jina hao mnaofuata. Basi ndugu zangu, ndivyo yalivyo malumbo ya huku, ni mavitu yenye heshima sana. Kwa hiyo huyu mzee sasa ndio konkia sasa, karibu wanaishia konkia ambao sasa waingie hilo lumbo linalofuata katika hilo. Kwa hiyo tunamsifu sana huyu baba sana, kwa sababu alisimama mstari wa mbele katika kusimamia desturi za huku kwetu zikae vizuri. Lakini pia kanisa linapokuja sasa, wanapokuja hawa wamisionari waliokuja kule Kibosho, wakaanzia kule Kibosho, alafu wakatembea wakaja Umbwe, wakaweka kituo, wakaenda wakafika Narumu kwa Padichua kule wakaweka kituo. Ndio vilikuwa vituo vitatu, Umbwe na Rumu. Sasa hapa kabla ya Umbwe, Wakristo hapa walikuwa wanasali wapi? Kibosho si Singa. Na walikuwa wanakuja mapema baba, kabla negro wao hujaenda misa, wao wameshafika ya Jumapili, walikuwa wanatoka huku saa 9 ya usiku. Huyu mzee Marki tunayemuona huyu ndio wazee walikuwa wanaongoza watu kwenda misa, watu wa imani thabiti walioiva vizuri kweli. Kwa hiyo wakina Marki wao wamebatiziwa kule Singa. Sasa wakina Stanislaus hawa ndio wa kwanza wanaobatiziwa hapa Umbwe sasa. Kwa hiyo kanisa linapokuja, hii nyumba ilikuwa kati ya nyumba iliyopokea wamisionari wakawaelekeza vizuri, na kwa bahati nzuri kwenye nyumba hii kukatokea nani? Padri aliitwa Padri Peter nani? Peter Muchi, ndio huyo tunayemzungumza, amezikwa pale parokiani. Kwa hiyo ni nyumba ya imani, imani thabiti. Na sasa baada ya hapo, kama mlivyosema, Mungu akaendelea kubariki hii nyumba. Ni watu wa imani thabiti sana, wote kwa wote. Na ndio maana unaona mito inatoka huko kwa Benedikti, pacha wake Ana Rosi na wengine wanaofuata hapo Foini. Yule wa Foi ya juu hapo yuko wapi? Yuko hapo, sawa. Hapo juu hapo. Kwa hiyo nyumba zinaendelea kujipanga tu, mapadri, masista, mapadri, masista, mpaka unafika kule kwa bahati kule chini karibu na Weruweru. Kwa hiyo tunawashukuru sana nyumba hii kwa imani thabiti. Tunawaombea chini ya uongozi wa Mama Berta na Mkamangi mke wa Eliasima, mnasimamia imani katika eneo hili hapa. Nimepatapata habari nyinyi mnakatakata kifupi, eti Jumapili kule Kindi kumekuwa mbali mno, hatuwezi kwenda mpaka Kindi. Hawa walikuwa wanaenda mpaka Kibo, nyinyi mnakata kifupi mkaakia yokawe yo mawe yokawe nyo misa wa misa. Sasa sina ugomvi na huo, lakini parokia yenu ni kule Kindi mnapanda. Siku hizi mnaweza mkapanda bodaboda, ukapanda bajaji, ukapanda haisi, hata na chochote kile, uende kwenye parokia yako pale Kindi. Acheni kukatakata kifupi na kuchanganya mambo pale chini pale. Vijana kwa Mwacha mnasikia eh? Na nimesema hapa kwa sababu wakili paroko yuko hapa hapa, asikie kwamba kuna watu hapa wanakata kifupi baba. Mango ni hatua 4 pale. Mawaleni ni hatua 3 pale. 2. Usiruhusu baba, uwe mkali. Tena unapoongea juu ya kwenda kwenye ibada ya misa kwenye kanisa mahalia, kanisa lako, unasugua macho yanakuwa mekundu. Pale chini pale. Sasa kulikuwa kuna mchakato mzee Eliasi aliuanza ili mpate kigango hapa juu, si ndio? Ilikuwa ni hapo kwenye bata la Alexi. Sasa naona pale kumejengwa makao makuu ya kijiji. Lazima muhangaike. Wakindi muhangaike. Baba Baltazari na paroko muhangaike. Hawa watu mwaletee misa hapa karibu tafadhali. Hapa juu juu hapa. Usipofanya hivyo sadaka yako yote itaishia Umbwe. Yote inaenda Umbwe. Na Mango kimbilia sadaka pale. Na mtu hana ruhusa ya kuchelewa misa. Akichelewa lakini asije akakuta sadaka imeshatolewa. Uwe mkali pale. Ili tujenge kanisa letu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kweli mzee Stanislaus kwa muda wake wote, mvua inyeshe, jua liwake, ni wapi? Parokia yake anakwenda. Kwa hiyo ni mzee ambaye ametuachia mambo mazito na tunamshukuru. Na watoto na wajukuu, mshike njia hiyo hiyo, mjenge kanisa pale, na kama padri atakubalia, ataridhia, muwe na kigango hapa juu, kama ni hapo kwa Alex au ni hapo chini shuleni, kwenda Kigango, ili wale watu wa huku wapungukiwe ule umbali wa kwenda kule chini. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ninavyosema, kwa kweli tunakuja kwa imani thabiti na matumaini, na ningesema pamoja na furaha ya kimungu, tunakuja kuzika watu ambao wameacha alama nzito kabisa katika kijiji chetu kuhusiana na imani, lakini pia kuhusiana na shughuli zote za kijamii. Sasa hilo nimesema ni la pili, tumekuja kwa farijini, na kama mnavyoona tumekuja kwa wingi. Nisione mtu analia. Ngilalo je mtu achoroda. Tafadhali, koroda una lako jambo. Sisi tumekuja kuwazika watu wetu kwa furaha, tunamkabidhi kwa Mungu, tunamwambia Mungu Baba umpokee huko mbingu. Kuoroda haiko kwenye hesabu hiyo, tafadhali. Tuko sawa sawa eh? La mwisho tunalokuja kufanya ndugu zangu ni kuja sasa kutambua kifo ni nini, kukiadhimisha. Kifo ni kitu cha lazima kabisa kabisa. Ndio maana kwenye somo la kwanza Paulo, kati ya vitu alivyoshughulika navyo kuwaeleza waamini wake wa kule Tesalonike, ambayo ndio barua zake za kwanza anaziandikia wale, anawaeleza juu ya kifo, kwamba kifo kipo jamani. Na yeye katika mafundisho yake alikuwa anaongea juu ya ujio wa pili wa Yesu, kama vile ulikuwa karibu sana. Na alivyowaeleza eleza watu, akaona watu wanaacha hata kufanya kazi, wanaangalia angani waone Yesu akija mara ya pili. Akawaambia hapana, fanyeni kazi, acheni mchezo. Lakini kitu Paulo anachowahakikishia waamini ni kwamba kuna siku ambayo Yesu atakuja mara ya pili kuja kuwahukumu wazima na wafu. Kwa hiyo anaeleza jambo hilo kwa ufasaha sana. Kwa hiyo tujue kwamba huku duniani kuna mwisho, na kifo kisikushangaze. Yaani kifo kwa Mkristu anajua kwamba alikufa siku ile ya ubatizo. Katika ubatizo ulizikwa katika kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ulioko hapa duniani, yanapokutokea haya yaliyomtokea mzee Stanislaus, ni kwamba tu makao ya duniani yanabomole, unapewa makao ya milele kule mbingu. Kwa hiyo si kitu cha kushangaa wala cha kushtua mtu yeyote, ni kwamba ni mpango wa Mungu kwamba namna ya kutoka duniani ni kwa njia ya kifo. Alafu tuzikwe vizuri kama anavyozikwa mzee wetu hapa, tuombewe, tukae kwenye zile furaha. Alafu atakapokuja Yesu mara ya pili, tunaambiwa Yesu atakuja na malaika zake na parapanda itapigwa. Wale walio wake wataingia mbingu na wale wengine motoni kwa milele, motoni kwa milele, mudoni milele tose mudoni owuo owuo mudowo milele owuo. Ndio maana ndugu zangu, tukae vizuri, tukae vizuri. Kanisa linatuongoza, mapadi wanapiga kelele pale kila siku, usikose misa ya Jumapili. Kukosa misa ya Jumapili ni dhambi ya mauti. Una dhambi moja ya mauti itakupeleka moto. Jumapili ni siku ya Bwana, mnaenda kanisani wote kwa wote, itaneni jumuiya, uko wapi, twende kanisani. Hilo ni moja kubwa sana. Sasa nimalizie la moja ambalo siliache hata siku moja napoongelea huku Kindi. Ndugu zangu wa Kindi, kama nilivyosema, sifa yetu kubwa ni fighters. Tulikuwa wapiganaji tangu wakati huo na leo mpaka leo mnatakiwa muwe wapiganaji katika mambo yote. Mama hapa anamfahamu mzee Elias, Elias Akilola. Walikuwa ndio wazee wa kahawa, wanalima kahawa vizuri, wanauza KNCU. Mzee Elias alikuwa ndio mtu karani mkuu pale. Kahawa inayouzwa Kindi ilikuwa number 1 kila wakati kwa miaka yote, baki yake kubwa. Sasa sina hakika kama kahawa ya Kindi ni number 1 tena, sina haki, lakini kama kuna kahawa basi iwepo. Kwa hiyo kama tunatakiwa tupigane katika uchumi, na uchumi wetu ni kahawa, tuendelee kulimbana nao japokuwa umekuwa mgumu, lakini hata mgomba sasa naangalia mgomba ya hapa Kindi, hapa kwa Wamwacha afadhali. Yoko Wamwacha muichi dema Nginda. Lakini kwingine nimepita huko. Yaani Nginda huwezi kujua ni Nginda ama ni mua. Kwa nini bwana? Kwa nini bwana Wakindi watu wa kazi namna ile? Kwa nini mgomba wako uwe na rangi ya mzungu? Tafadhali bwana, tufanye kazi kweli. Maji tunayo yanatembea kila upande. Tafadhali. Kwinginda kwa kilale. Yaani kiteki ishandule, kikaeko odete kudile, nginda nyau. Ni mbaya. Ni mbaya. Demi marunyi la maruasho kipapa. Yana bei sana sasa hivi ndiye anaongoza. Huyu anayeterezwa Dar es Salaam, Arusha, wapi? Tulime migomba bana ionekane ni migo.
Migomba ya maana tafadhali. Na ukitaka kuangalia mgomba, wewe nenda Rombo. Rombo hawana maji, lakini migomba yao inatisha. Yaani ukiangalia mgomba wa mtu unafurahi. Sasa naomba Kindi, wapiganaji, mbadilishe uchumi kwa kulima vizuri. Efoka sangechu kwa mlede mamemba. Mmelima mahindi mwaka huu? Mmepata? Kweli mumshukuru Mungu, sehemu nyingi wamekosa jamani. Kwa hiyo nawashukuruni kwa kazi hiyo. Hicho ni kimoja mmepata rais. Haya, sasa twende kingine kibaya. Sasa nimeambiwa Kindi, kitu kinachoturudisha nyuma Kindi ni kitu kinachoitwa ulevi. Ulevi jamani. Kwa nini Kindi yetu jamani iliyokuwa na wasomi, madokta wa kwanza wametokea huku na nini? Kwa nini sasa shule mnazo za kutosha kila upande? Kwa nini tunakunywa pombe za ulevi? Hilo ni kosa kuu. Tujirekebi. Tusipojirekebisha tutaangamia. Shetani kitu anachotumia sasa hivi kumaliza familia, kumaliza kijiji, anatumia ule mkia wake unakokota theluthi moja ya familia za huku unakokotwa kabisa kupelekwa moto. Jamani, naomba tafadhali tujirekebishe, tuache hiyo pombe za ovyo. Alafu shwari mwina shishi chafu, shishi chafu. Muka ngili kuna wari chafu. Usinywe pombe ya ovyo bwana. Kama unakunywa unywe pombe ya warindikembe. Kona umbi ufye ukawi kona koture tu ombile mama na ifole kuna ntaki bia kimbe kunuko nukuifo biaro bia inga ifo tose kuchu mpaka tuango Serengeti na tuango Kilimanjaro na tuango Sekikimufia. Angalau unywe hiyo bana, yani uwe mtu mstaarabu. Na ukinywa kama moja inakumaliza, unywe tu usiongeze yapi, urudi nyumbani jioni. Kuye bokijani kulandela nu kufike bokofo kulile fo bokofo kulile koko ubanga nyangalo wiko ikombi nyanganya wiko mburugu ya mfungie lande fungio. Sasa wewe unarudi, alafu sasa kila mtu kule nyumbani anakimbia, paka anaanza kukimbia wa kwanza, mbwa anaingia kule, mende huko ndani wanatoweka, bwana mkubwa amekuja nyumba. Hiyo ni sawa? Sio sawa. Tujiheshimu jamani. Kindi woina wimbe haina haimangi be hoina hoi. Kwa kweli sifa yenu ya zamani ilikuwa kubwa, tusijiangushe. Basi nimesema ni hayo matatu: kumwombea padri, kumwombea baba yake padri, kuombea familia mkae vizuri, kujua kwamba kifo ni kitu cha lazima, tujiandae kwa tuepukane na madhambi makubwa makuu na hata madogo madogo tujihadhari na, ili tuende wapi? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.